Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameuambia mkutano wa kilele wa Urusi na viongozi wa Afrika mjini St Petersburg leo kwamba Urusi inaweza kuchukua nafasi ya Ukraine kusafirisha nafaka barani Afrika. Putin ameongeza kwamba Urusi itakuwa tayari kusafirisha nafaka bila malipo kwa nchi sita za Afrika katika kipindi cha miezi 3 au 4 ijayo. Amesema nchi hizo ni Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somalia, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Eritrea. Amesema kila nchi itapata kati ya tani 25,000 na 50,000. Putin pia ananuia kuendeleza juhudi za amani zilizoanzishwa na mataifa ya Afrika ili kuupatia ufumbuzi mzozo wa Urusi na Ukraine. Kulingana na Kremlin, wawakilishi kutoka mataifa 49 kati ya 54 ya Afrika wanahudhuria mkutano huo wa kilele, huku 17 kati yao wakiwa marais. Idadi hii ni ndogo ikilinganishwa na mkutano wa kwanza mnamo mwaka 2019 huko Sochi. Urusi imezituhumu nchi za Magharibi kwa kuziwekea shinikizo nchi za Afrika kutohudhuria mkutano huo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekutana na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kujadili masuala ya kijeshi na mazingira ya usalama wa kikanda. Haya yameripotiwa na shirika la habari la umma la Korea Kaskazini KCNA, wakati ambapo nchi hiyo iliyojitenga na mataifa mengine ulimwenguni ikiadhimisha miaka 70 tangu vita vya Korea vya kati ya mwaka wa 1950 na mwaka wa 1953 vilipositishwa. Katika mkutano huo, Shoigu anaripotiwa kumwasilishia Kim barua nzuri iliyotiwa saini na Rais Vladimir Putin. Haikuwekwa wazi lakini masuala ya kijeshi yaliyojadiliwa katika mkutano wa viongozi hao wawili. Korea Kaskazini imekuwa ikiunga mkono Urusi katika vita vyake na Ukraine, ikisema nchi za Magharibi zinazoongozwa na Marekani ndizo zilizoipelekea Urusi kuchukua hatua za kulinda maslahi yake ya kiusalama.
Rais wa Urusi Vladimir Putin anawapokea leo Alhamisi viongozi wa nchi za Afrika kwa ajili ya mkutano wa kilele katika mji wa St Petersburg, wakati bara hilo likikabiliana na matokeo ya Moscow kujiondoa katika mkataba wa kimataifa wa usafirishaji nafaka za Ukraine. Kusitishwa kwa mkataba huo ambao uliwezesha mauzo ya nafaka za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi hadi katika masoko ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Afrika unatarajiwa kutawala ajenda za mkutano huo. Makubaliano hayo yalipelekea karibu tani milioni 33 za nafaka kuondoka kwenye bandari za Ukraine na kusaidia kuleta utulivu wa bei ya chakula duniani na kuepusha uhaba wa nafaka na bidhaa nyingine muhimu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewatolea wito viongozi wa Afrika watakaohudhuria mkutano huo kudai majibu kuhusu usumbufu wa nafaka ambao umesababisha mataifa masikini zaidi kuelekea kwenye mgogoro wa chakula. Aidha, Blinken amesema,
My expectation would be that Russia
Matarajio yangu ni kwamba Urusi itasikia vyema ombi hili kutoka kwa washirika wetu wa Kiafrika watakapokutana.
from our African partners when they meet.
Putin ambaye ametengwa kimataifa tangu kuanzisha uvamizi wa kijeshi nchini Ukraine bado anaungwa mkono katika nchi kadhaa za Kiafrika. Kuandaa mkutano huo na viongozi wa bara la Afrika, Rais Putin analenga kuonyesha kwamba hajatengwa kimataifa licha ya vita vinavyoendelea na pia ana nia ya kuendelea majadiliano juu ya mpango wa amani unaohusisha mataifa ya Afrika ili kutafutia suluhu mzozo wa Ukraine. Mbali na usalama wa chakula, mkutano huo unatarajiwa pia kushughulikia suala la kukuza biashara, hasa ikizingatiwa kuwa Urusi ni muuzaji mkubwa wa silaha barani Afrika. Mkutano huu ni wa pili na unafanyika leo na kesho Ijumaa na utahudhuriwa na wawakilishi 49 kati ya 54 kutoka mataifa ya Kiafrika, huku 17 wakiwa wakuu wa nchi, akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Ni idadi ndogo kuliko wakati wa mkutano wa kilele wa uzinduzi mnamo mwaka 2019 huko Sochi, kusini mwa Urusi. Ikulu ya Kremlin imezishutumu nchi za Magharibi kwa kujaribu kuyazuia mataifa ya Afrika kushiriki katika mkutano huo. Katika hotuba yake, Putin atazungumzia mtazamo wake juu ya uhusiano kati ya Urusi na Afrika na kuundwa kwa utaratibu mpya wa dunia.